Halafu hao watu, kama unataka kuamini, soma kipengele hii, inasema watu watajipendekeza kwa midomo yao.
Nasema nao wafanyao maovu juu ya hili agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Kuna watu wanapotoshwa 2025 hawatakuwa wabunge kabisa. Wanapotoshwa, tuseme hivi jamani, tusije tukaonekana tunampinga. Haya, hamtaki kumpinga, mtapingwa na raia. Subiri uone, waajiri wenu watawapinga. Lakini mifumo itatuokoa. 2025 hakuna wizi wa kura utakaookoa mtu. Kati ya mambo magumu ni mwaka 2025. Watu wote watakuwa wazalendo. Utashangaa. Usione watu sasa hivi wamekaa kimya kama wako na hawapo na ninyi. Mimi nimeshafahamu mambo mengi ya roho. Hawapo na ninyi, yani kwamba tu wanaogopa asije nani wa kwanza kujitokeza. Sasa wakati ule 2025 hakuna rais. Kwa hiyo hakuna anayemuogopa yeyote, ni raia mwenzenu anaomba kibali chenu. Kwa hiyo hakuna sema asija kasirika, hakuna. Kwa hiyo watu watafanya vitu ambavyo hujawahi kuviona 2025. Mimi na breaking news. Hakuna atakayoiba kura akafanikiwa, hayupo 2025. Kwa hiyo watu watajiachia. Watu watasema nchi tulionayo ni hii tu. Tumejionea mengi. Utashangaa. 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 Sasa watu watakaopenya ni wanaomjua Mungu tu. Yaani mtu anayemjua Mungu hata kama hana umaarufu, hana jina, hana hela ya kuonga, atakuwa mbunge. Nakwambia sasa. Watu watashinda bila sifa yoyote, hawajawahi kujulikana. Ili mradi tu wewe sio yule aliyesema ndio, wanakupa. Watu sasa hawa ndio, hapana. Subiri ujionee miujiza. Si watu waamini kwenye miujiza, wataiona 2025. Na kila mmoja atajua kuna Mungu.